Kuvamiwa kwa waziri wa uvuvi na ujumbe wake hapo jana huko Mtwapa alipokuwa akiongea na kundi la vijana kumezua taharuki kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo, huku lawama ikielekezewa kundi la Mombasa Republican. Taharuki hiyo imetanda kiasi cha naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi kufutilia mbali kampeni aliyokuwa amepanga kufanya katika eneo la Pwani kuanzia leo. Ni matukio haya ambayo yalichochea mkutano wa dharura wa Baraza la Kitaifa la Usalama, ambapo mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia anaarifu kuwa liliafikia kuwa MRC haitaruhusiwa kuendeleza utovu wa usalama Pwani.
Wanajaribu kuzuia watu wasichukue vitambulisho na wasifanye uchaguzi, saying that Pwani si Kenya.
Kwa mujibu wa waziri wa usalama Katoo Ole Metito, tisho hilo la MRC ni dhahiri kuwa kundi hilo linataka kusitisha uchaguzi.
They are telling parents in the coastal region that those who will be enlisted as clerks for voter registration are going to be taken by MRC as traitors.
Metito anasema kuwa uvamizi dhidi ya Kingi ulitokea pale alipoanza kuzungumzia siasa na vijana wakakerwa wakisema kuwa siasa haitachezwa Pwani.
The issue of saying Pwani sio Kenya, the issue of seceding, that will not come to my desk, not negotiable at all.
Sasa kundi hilo linaonekana kuwa sugu zaidi na kupanga mavamizi zaidi.
They are also planning to disrupt the Kenya National Examination Council for both class 8 and class and Form 4 towards the end of the year.
Na hivyo kama hatua ya kwanza ya kuzima kundi hilo, serikali inatafuta kubatilisha uamuzi wa mahakama uliohalalisha MRC, na ambapo jaji wa mahakama ya Mombasa alishauri kundi hilo kuchukua mwelekeo wa kisiasa kupigania maslahi yao. Licha ya haya yote, MRC wanajitenga na mashambulizi dhidi ya Kingi na kadhalika mauaji yaliyotokea majuzi katika eneo la Kaloleni.
Wanasiasa hawapendani. Wanasiasa hao hao wataunda makundi tofauti tofauti ya kuweza kuvuruga mikutano ya wanasiasa wenzi wao, alafu waambiwe ni MRC. Tunaiambia idara ya upelelezi, tunaambia idara ya ulinzi wajaribu kuchunguza vyema tokeo ambalo limetokea jana Mtwapa.
Hii ni kando na kuwa vijana waliotekeleza vitendo hivyo wote walionekana kuwa na hirizi za kulishana viapo na wakiwa wamenyolewa sampuli moja. Mraja anasema kuwa waliotekeleza kitendo hivyo ni vijana waliolipwa ili waharibie jina MRC na kwa kundi hilo halina nia ya kuwavamia wapwani. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.